Possible action.
Ah, jamani, baba wa kambo na mama wa kambo, nani aliye mbaya? Najimba mwenyewe, maana mimi hata mimi ni baba wa kambo, lakini ajuaye yule kule. Lakini siku ya leo mbona joto? Alafu mdosa ana adabu, anasema nikae pale ndani. Sasa mbona janipata nimekaa hapa nje? Aniulize swali la kitoto, mbona uko nje? Ndio atajua kwamba mimi aliajiri soldier ambaye ni malkia mwenyewe.
Soldier, habari yako?
Safi. Habari.
Hujambo?
Ashukuru. Haya. Wow.
Samahani Soldier,
Okay.
nilikuwa naomba kuuliza hizo ofisi za Radio Kaya zinapatikana wapi?
Ah, kwani
Mi ni mgeni hapa Kwale, nimeelekezwa nikaambiwa ziko na umuhimu, lakini sijui zapatikana wapi.
Oh, hata hivyo kabla. Ah, kadhalika.
Sawa.
Asante, unaitwa nani? Nani anti?
Mi nilikuwa naomba tu niambie ofisi za Radio Kaya zapatikana wapi?
Wallahi, wallahi ndo kidogo.
Asante.
Nataka kuangalia miwani tu.
Hii ni ya macho, ukivua kidogo itanitatiza, sitakuona vizuri venye nakuona sasa.
Yaani hiyo ndio umeolewa?
Hilo ni swali la baadaye. Nilikuwa naomba tu kama unaweza nionyesha hapa, maanake na mtu amenielekeza kutoka pale akaniambia ni ukitoka na huku ukishuka na hivi. Sasa mimi naona ni askari, nikaona nikuulize.
Una mchumba?
Nilikuwa naomba tafadhali unionyeshe hizo ofisi za Radio Kaya zapatikana wapi. Natoka mbali mwenzako, jua ndio hilo pia la choma.
Yani anti, ungejua vile umesalika na vile umepata soldier. Yani wewe na mimi tu. Yani sijui. By the way, mimi ni soldier, nalipwa pesa nyingi hapa usoni hivi hivi. Sasa
Jamani Soldier, naomba tu unielekeze kama wazijue kwenye ziko, nakuomba unielekeze mwenzako. Bado nina safari ndefu nikitoka hapa.
alafu uko kwenu wapi lakini?
Mimi natoka mbali.
Wapi?
Nitoka huko
Uko wapi?
huko mbali tu.
Kuna joto.
Asante, asante. Lakini kwa sasa nilikuwa naomba unionyeshe tu hizo ofisi kama wajua kwenye ziko.
Radio Kaya, wajua hii Radio Kaya isingejulikana hapa, yani hakuna mahali hapa sipajui mimi, lakini kitu kimoja tu, tafadhali, nasikia
Mzee, tafadhali naomba unionyeshe kwenye kuna ofisi za Radio Kaya ni wapi. Naomba pia kama haujui pia mwenzangu niambie kwamba hujui kwenye ziko.
si unafikiria wewe soja mzima hawa hajui sehemu hizi za hapa wewe?
Basi naomba unielekeze.
Sikiza nakwambia, yani maneno mengine, yani usiwe na wasiwasi.
Afande, vipi?
Sema salama salama.
Nilikuwa nauliza kitu. Nataka hapa ofisi za Radio Kaya.
Yaani uko mahali pa kuulizia huko, akwenda zako kwa karibu, akwenda watu wengine.
Nakuomba mzee. Ah, imekuwa shida tena.
Ambia anti wewe usije, watu wengine hawana adabu, lakini wewe unajua
Naomba tu unielekeze, maanake sasa hapa kwenye tunapoelekea usiponiambia ofisi ziko wapi, basi mimi sina budi basi nitaondoka. Maanake ni kama hutaki kunisaidia uniambie ofisi za Radio Kaya ziko wapi.
Mungu kakupa, Mungu vile amekupa hayo macho, huo mdomo.
Asante, asante, asante. Basi nielekeze, maanake muda nao pia ndio huu umeenda.
Sasa nimeambia
Na bado nafaa kupanda gari tena na nirudi.
sijampata kama wewe, wala nikimpata kama wewe anti.
Sasa sikiza, nakwambia hivi, kama hutaki kuniambia kwenye kuna ofisi za Radio Kaya, wachana na mimi, wacha niende basi.
Hani hani hani
Utaniambia ama tutasumbuana? Mbona wanizungusha zungusha?
hani hani hani
Kama ni hivyo basi, baki na ofisi zenu za Radio Kaya, sijui ziko wapi, nitaenda kutafuta mtu anielekeze huko kwenye unapoenda.
hani hani hani. Atarudi, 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 na akirudi tunakwambia ili.
Ofisi za Radio. Acha nimwangalie.